KTN News.
Familia moja ya Gilgil, kaunti ya Nakuru, inaishi kwa hofu na majonzi baada ya baba yao kuuawa kinyama na majirani wanaozozania shamba. Upasuaji wa maiti ya mzee Joseph Kasarari umefanyika hii leo na Daktari Titus Ngulungu amesema kuwa kifo chake kilitokana na majeraha mabaya ya kifaa chenye ncha kali shingoni na vilevile sehemu tofauti za mwili iliyopenyeza ama iliyomsababisha mauti yake. Kamanda wa polisi eneo la Gilgil amesema kuwa washukiwa wawili wakiwa mzee mmoja na mwanamke na vilevile mwanamume mwingine wakiwa wamekamata katika, huku familia hiyo ya marehemu ikisema kwamba vijana watatu na washukiwa walishiriki mauaji hayo wanaendelea kuwatishia maisha.
Katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Nakuru Annex, familia ya mzee Joseph Kasarari iliwasili hapa kufuatia mauaji yake Alhamisi iliyopita. Jirani yao ambayo wamekuwa wakizozania shamba anasemekana kumhadaa kuwa kuna wazee waliotaka kuzungumza naye kuhusu mzozo huo.
Alikataza watoto wake wale walikuwa karibu na yeye. Aliwaambia, nimeitwa na wazee wa kijiji, vijana yangu, mtu asitembee na panga, asitembee na chochote, mimi ni mpenda amani. Na ndio alipoenda kule chini, kumbe wale walikuwa wamejipanga, walianza kumshambulia na kumuua moja kwa moja.
Marehemu Kasarari anasemekana kukatakatwa kwa mapanga na vijana wanne wa jirani huyo, familia yake ikishuhudia wasiweze kumuokoa. Daktari Titus Gulungu aliyefanyia maiti yake upasuaji akieleza kuwa marehemu Kasarari hakuwa na nafasi ya kupona.
Ya neck imeenda imefanya kama partial decapitation of the head. It has chopped off the upper limb around the wrist and the wrist joint. So akona multiple, we have coded more than 10 strikes.
Washukiwa hao walitoweka punde tu wakazi walipofika kwenye eneo la tukio, huku jirani huyo na mwanawe mmoja wakijisalimisha kwa maafisa wa polisi baadaye. Washukiwa watatu wakisemekana kuendelea kutishia familia ya marehemu.
Yule alitekeleza kitendo ya kuua mzee ambaye ni baba yetu, tunamuona tu bado anazidi kutembea, anazidi kututhreaten na hatua haijachukuliwa.
Wanatoa maneno na maneno wakisema kwamba tumemaliza kinara yao, tumebakisha huyu mmoja mwenye alitusumbua katika ke.
Anasema ati oh, nilikata kidogo, nilifanya kidogo, lakini siku tayari ameshakufa. Wamekata, wamekata.
Familia hii inaeleza kuwa mzozo huo ambao umekuwa mbele ya mahakama moja jijini Nakuru ulianza pale jirani yao alitakiwa kuhamia shamba lake baada ya mashamba ya kijiji hicho cha Ngata kugawanywa rasmi.
Wote wenye walikuwa katika hiyo maeneo wote walibomoa nyumba zao wakaweka kwa nyumba kwa shamba ambayo yenye wamepewa sasa officially. Huyu naye hakutaka kupangwa na serikali. Ruling ilikuwa inafaa kufanyika December date 9.
Kamanda wa polisi eneo la Gilgil Winston Mwakiwa amesema kuwa mshukiwa mkuu na mwanawe walifikishwa mahakamani na wataendelea kuzuiliwa kwa siku 14 huku wanawe watatu waliotoweka wakiendelea kutafutwa. Kingashuhi, KTN News.
Watafiti na